Jeez, the way iPhone is overrated out here. Msichana amekatiwa na beshte yangu and then she has the audacity kuniambia, "Ciggie, mbona urafiki yako ananikatia na hana hata iPhone? Anataka nimpatie namba yangu kwa Android." This motherfucker ako na V8 mbili. But because wewe umeona simu yake umesema eh. Dakika kidogo, wow, dakika kidogo mwingine ameniambia aje? "Ciggie. Sinadhani una hawa, wasichana wa iPhone. Ciggie, sinadhani unakuanga na pesa. Ama inakuanga tu clout. Why? What do you mean? Ati Ciggie unafanya nini na Android? Mtu kama wewe unafaa kuwa na iPhone. Ama hata hizo magari hazikuangi zako. Yaani iPhone will show. Nini baya na Android bwana? What's wrong with Android? iPhone is not a symbol of success. In fact, huyu msichana ameuliza, "Ciggie, sinadhani unakuanga na do. Mbona unatumia Android?" Swali nilimuuliza back ilikuwa, naona wewe uko na iPhone, mbona huna pesa?
Mtu amevaa 700, like 700, wig ya 200, that's 200, top ya 120, micro mini skirt ya 120, alafu chini kiatu amekuvalia Crocs na socks zingine hapo zingine na kadi with an iPhone 6. Alafu ako tawash kiki. You know, I've seen this post by Ciggie at because just your friend doesn't have an iPhone, you can't get a number. So does it mean just because one doesn't have an iPhone, he's not going to get a number from a lady? So for some of us when tunatumia Android, it means like we're not going to marry, like we're not going to date. Hey, so bad, so bad. And but they tule tudem tunajiwekanga classes zingine hapo zenye hazina maana. See, classes, these are the type of ladies broke. Have you ever seen broke ladies with expensive tastes? They are broke, but they have an expensive taste. Yaani wale wanakujanga into your life, wanakunyonya, wanakunyonya, wanakunyonya. And most like hawajuangi huwa wana belong wapi. They go with then guy they see with an iPhone. So if they see you with an iPhone, they come running towards you. And they don't know much about iPhone. Just because amekimbia pale hivyo sijui huko kwa sisi ni wapi kwa black market ameshika iPhone sijui ni iPhone 5 ama ni 6, then he thinks he's part of the new generation wa iPhone 17 Pro. Just because iko na pale kale ka hapo hapo upande wa nyuma, anaona like, okay, now I belong to this class. I don't use Android anymore. I don't know whether kama ushaikutana na mtu kama huyu, like kama ushaikutana kama na dem kama huyu ama jamaa kama huyu, the moment unampatia simu yako eti ni Android, okay, put your number here, anashika simu ni kama ameshika kinyesi kwa mkono. It's like ni kama ameshika kitu yenye hajaishika maisha, like, oh my gosh, you're still using an Android. Android what? In most cases unapatanga ni watu ambao wanakaa, ni wale mademu wenye wanakaa na wazazi wao. I mean, in most cases unapatanga mademu na wale ambao wanakaa na wazazi wao. They don't even have money to rent. To rent their own house. Alafu bado pia unapatanga wako na iPhone 6 na hawana power bank. So place yao ni kutembea na charger. "Excuse me, can you boost?" Ile anataka iboostiwe, anataka kuona ako na iPhone, the logo, the logo. So I wonder, like, iPhone imekuwa overrated too much, too much, too much. And nowadays having an iPhone, like, sioni kama ni flex. Ndio uko unaona like wakati iPhone 17 Pro itokea, kulikuwa na hizi some other phones, zilikuwa hizi Kalka sijui nini zimekuja and ziko na their covers, they look like iPhone Pro even with the color and so on. So I was wondering, like hapa Kenya, like kwani where are this young generation getting money? Pahali mi sipati, ama am I the one who is too old? Because ukitembea hata huko unaona kila mtu ameshika iPhone, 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 until I realized, oh, now there's a croon. Kuna macroon za iPhone.
So I don't know why people are fighting so much to fit in the level ya iPhone. Yet kuna simu zingine zenye ni kali, but they tuko na Samsung, hizi Samsung Z Fold, simu kali, best. There are so many best phones like Android versions. Yeah. And I don't see the reason as to why msee una buy iPhone then inaanza kupatia stress eti vitu zingine lazima upurchase ni nini eti you can't share. You are fitting in a class yenye hata ikufai, unaanza kuteseka. Okay, you have an iPhone. Can you imagine someone has an iPhone and the guy is broke? Yeah? Hakuna kitu mbaya kama una brag vile uko na brand kubwa ya simu. And the brand is big yet you are broke. Watu wakikaza hivi kwa table hivyo ambayo okay, now pay for that bill. Una pull back. Una pull back kidogo cause kwa mfuko hakuna shit. Ni kubaya, ni kubad. Ni kubad. And people should stop worshiping. Wacheki hii tabia ya kuworship iPhone. People should stop that. People should stop that. I think Android is one of the best version ya simu yenye naweza prefer all the time. Android perfect. After all, bado kuna simu zenye na people go for iPhone juu eti ya camera and so on. But I've seen there are so many other phones zenye ziko na camera kali. But then sijui kama umeona Android. Let me not talk about Samsung ama nini. Sijui umeona Itel. Is it Itel ama Itel? S something. Sijui ni S30 ama ni what. I don't know whether you guys have seen the camera of that phone. Huh? That camera is crazy. I don't know, I can't remember Itel S what, but that camera was crazy. I came across that. Acha na haka simu kenye natumia, but then na hata nichangie nini. Hata mimi niende kwa iPhone so that I can brag. I need to go upgrade a little bit niende kwa iPhone so that I can see like nini hii ambao watu like they feel so like lazima wakuwe entitled juu wako na iPhone, like they need to be respected. Ushaona Jaluo ameshika iPhone like this, then is in a restaurant amekaa anakula. Hii iPhone itoshani kwa mfuko. That's the time when he realizes or she realizes like hii mfuko yake ni kidogo, like hii mfuko yake size yake the iPhone cannot fit. Yes, fit kwa mfuko yake. And the only place that he thinks ama she thinks hiyo simu inaweza kuwa itakuwa safe akiekelea ama akiweka hapo ni juu ya meza. So before order amewekelea iPhone chake pale juu ya meza, and sida amekiweka cha kioo kiangalia upande wa juu, ameweka kioo kama imeangalia upande wa chini. Soma logo, soma logo, it's Apple. And I just realized there are some places where an iPhone can get you, depending on what type of iPhone that you have. There are some meetings that you go. I had this case story, huyu msee akisema ako na iPhone, but he doesn't use iPhone. He uses Android. But the only time that he uses an iPhone is when he goes to an interview. I said ameweka line, just carrying it kufika pale orange, like okay, anakila pale juu ya meza. Na inampatia deals kali kali, jamaa anaangukia deals kali kali. So anasema okay, the iPhone though haitumiangi na akwangi msee wa kutumia iPhone, the iPhone inamsaidia kuland some deals, because kuna place ukifika pale ukitoa iPhone ukiwekelea juu hivi, man, hiyo deal unapatiwa. Kama ilikuwa ni contract unapatiwa mbio mbio. That's for the men. I think yeye anaitumia in the right purposes. But kwa wale ambao wanasema how today mtu wenye tunajibeba na tu iPhone 6, 5, 5, 6 na 7. Do you know how much is iPhone 6 and 7? Right now ukienda, hata siongele hata sio na duka kununua. It's less than 10K. But then less than 10K you have iPhone 7, iPhone 6. Alafu wewe uko na Android yako pale hivyo ya 60 Gs, 30 Gs. Alafu mtu akona ka iPhone ka 10K, less 10K, anakuja kuniambia you're not my type. What type are you talking about?
Anyway, guys, tell me what you think about this story. Don't forget to like, comment, and most importantly, share and subscribe to my YouTube channel.